Kwa majina naitwa Sharifa Koshuma Nuhu. Mimi ni mkuu wa idara ya rasilimali watu na utawala katika bandari ya Tanga. Katika kusherehekea siku yetu hii ya wanawake duniani, kama ambavyo tunafahamu kwamba mama ndo mhimili katika familia, mama ndio mlezi katika familia. Tuliona ni vyema sana kurudisha katika familia kile ambacho tunakipata katika kazi zetu za kila siku. Lakini pia tuliona turudishe mafanikio yale tunayopata katika kazi zetu za kila siku kwa kushare kidogo tulichonacho na watoto ambao wako katika mazingira magumu, watoto ambao ni yatima katika kituo hiki ambacho tulikichagua katika kituo chetu. Wanawake wa bandari wote tuko 57. Kwa umoja wetu tulihamasishana, tukaona ni vyema tufanye hili. Kwa hiyo tulichanga fedha taslimu na kununua vifaa ambavyo tumeleta kadiri ya mahitaji ya kituo chenyewe. Tumenunua magodoro 20 kama ambavyo mnayaona, tumenunua vyakula, tumenunua mavazi, tumenunua madaftari ya shule, kwa sababu tunafahamu malazi pamoja na mavazi ndio vitu ambavyo vinaweza vikaupa thamani au kumthaminisha binadamu yeyote. Lakini pia tumezingatia umri. Wakati tunakuja kuangalia, tumeona watoto wako kuanzia wa miezi 7 mpaka kuendelea. Kwa hiyo tumeleta Pampers, lakini tumeleta na nepi za kike zile kwa ajili ya kujihifadhi. Kuna mabinti ambao tayari wameshapevuka, wamevunja ungo, wanahitaji kujistiri. Kwa hiyo tumeleta mashuka pia ambayo yatawasaidia kujistiri na baridi usiku wanapokuwa wanalala. Kwa hiyo sisi kama wanawake tumefurahi sana na tunajisikia faraja na furaha sana kugawa au kurudisha kile kitu ambacho tunakipata kutoka katika serikali yetu, kwa sababu tumeajiriwa sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa mama yetu mpendwa, mama yetu shupavu, Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye anayetulipa mishahara hii. Kwa hiyo tunamwakilisha vyema kwamba na sisi tusimwangushe, kwa sababu tunafahamu anaweza, tunaona anavyoendesha gurudumu hili la maendeleo la Tanzania. Kwa hiyo na sisi tuko nyuma yake kuhakikisha kwamba ndoto zile ambazo amezibeba kwa niaba ya Watanzania na specifically kwa wanawake wa Tanzania, na sisi tunaziishi.
Kwa majina naitwa Nancy Gerard, natokea bandari ya Tanga. Leo ni siku yetu wanawake, ni siku ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Ina maana sisi ni wa thamani sana. Nataka kusema tu kwamba wanawake sisi ni jeshi kubwa, tuna nguvu, tuna hari. Kama tulivyo sasa hivi nchi yetu inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, ni mwanamke yule. Sisi kama wanawake tunapaswa kumsapoti mwanamke mwenzetu katika kufanya kazi na kazi zionyeshe weledi katika maeneo yetu ya kazi. Kadhalika ningependa kuongelea kuhusu mambo ya unyanyasaji, ukatili wa wanawake. Wanawake tusikae kimya nyumbani tunapofanyiwa kitu chochote kiovu. Tutoke nje, tuwalinde watoto wetu. Maana sisi ndio tumebeba dhamana kubwa kwa taifa, kuwalea watoto, kuwalinda watoto, kuonyesha kwamba tunaweza. Sisi wanawake tukikaa kimya, hakuna chochote kitakachoweza kuendelea. Mabadiliko yanaanzia na mama, kwa sababu mwanamke ndio kila kitu. Mama ni mlezi, mama ni daktari, mama ni waziri mkuu, mama ni rais. Kwa hivyo tuna uhitaji sana wanawake wote wa Tanzania tuweze kwenda kifua mbele tukijiamini kwamba tunaweza tukafanya mambo makubwa duniani kama alivyofanya rais wetu Samia Suluhu Hassan anavyofanya, yuko vizuri sana. Kwa hivyo tunamuunga mkono mama, na sisi leo tumekuja kuwatembelea watoto kuonyesha kwamba tuko pamoja na mama katika kuweka umoja.
Makao yetu yana watoto 70, kati yao aliye mdogo sana ana miezi 8 na aliye mkubwa sana ana miaka 20, wako chuo kikuu. Na hii inatokana na kwamba asilimia fulani hatujasimama kwa ajili ya kuwanyanyua hawa. Kuongezeka watoto katika makao ina maana kwamba kuna kitu hakijakaa sawa. Na hii ningeweza kutoa wito kwa serikali yenyewe, waandishi wa habari kwa namna ya pekee, kwa sababu ninyi ndio mnatoa taarifa, kwamba turudie ule msemo, mtoto wa mwenzio ni mwanao. Ukimkuta ametemwa popote ama hahudumiwi, muhudumie. Kuja watoto kwenye makao ina maana ile ya kusema mtoto ni wa jamii, mtoto ni wa familia, mtoto ni wa ukoo inakufa, kila mtu anakuwa binafsi. Na sisi pia tunawajibika kufanya hiyo kazi, lakini tukubaliane ya kwamba tunabeba maumivu ambayo jamii ingeweza kubeba. Unapoletewa mtoto amefanyiwa ukatili, Uanze kumhudumia, cha kwanza we mwenyewe unaingia ule uoga na maumivu, unaumia pamoja na yeye. Lakini ikiwa tutasimama pamoja, tutaungana, ukatili huu utapungua na ikiwezekana utakufa kabisa, na watoto watakuwa watoto wa taifa, watoto wa mkoa, wa wilaya, wa mtaa, wa ukoo, wa familia.